Ambazo Mungu aliwaumba nazo, sio uchawi. Tunaamini pia kwako kijana, una vitu ambavyo uliwekwa ndani yako na wewe unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kahela ambao tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi maadamu hapa kungali shida ya chakula. Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni. Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia nitambue uwepo wa group ya Technique Social ambao tuko nao hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati yangu ya network, kama kuna yoyote mtu kutoka network, Tanzania Refugee Led Organization Network, karibuni pia. Asante sana Tanzania Refugee Led Organization, tuna viongozi wengi. Basi niombe basi kwa nafasi hii mtuwie radhi kwamba tutakuwa na nafasi chache ya dakika mashirika ambayo alikuja kumsindikiza dada yetu. Kwa nafasi hii nitoe dakika moja kwa King Villa TV ambayo ndio ilianzisha kabisa kumtambulisha dada yetu katika kambi ya Nyarugusu kama mtangazaji. Watakuwa na neno fupi, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine.
Kwa niaba ya King Villa TV tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Miaka 2 iliyopita na nusu tulimpokea dada yetu ambaye tulimfahamu kwa majina ya Alinda Akili almaarufu Baby Boo. Kwa hiyo kufuatana na hivyo tulifanya naye kazi kwa amani na upendo, na mpaka sasa kampuni inaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kukifanya. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, familia yote ya wanahabari iko kwenye masikitiko ya kupoteza dada yetu na ndugu yetu. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, hatuna mengi ya kuongea, bali tutamtaka alale mahali pema, na kampuni pamoja na familia ya wanahabari tutaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kufanya kwenye industry. Asanteni.
Shukrani. Basi tutoe nafasi ya dakika moja kwa group social kwa ajili ya poem ambao wamemwandalia ya kumwaga. Dakika moja. Watu wa group social.
Bwana Yesu asifiwe.